Yesu asifiwe, mtoto mzuri. Tunaendelea na kipindi chetu na leo tunaingia siku ya tano ya uumbaji. Siku ya tano Mungu aliumba nini? Nani anajua ndege? Nani anajua samaki? Ehe, si unaona baharini kuna samaki. Nani anakula samaki hapa? Unakula samaki eh? Vizuri. Ehe, na ndege. Kwa hivyo vyote Mungu aliviumba siku ya tano. Yaani nchi haikuwa na wanyama wowote wale. Siku ya tano Mungu akasema bahari na itoe wanyama wa baharini. Ndo hapo wakatokea samaki, nyangumi na viumbe vya baharini. Alafu na angani akasema na ndege wa kila aina watokee, wakatokea ndege wa aina mbalimbali. Mungu akawabariki akasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo hiyo ikawa siku ya tano, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini na ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Amen. Nani amefurahi? Kwa hiyo shajua siku ya tano Mungu aliumba nini? Ndege na samaki baharini. Safi kabisa. Tuonane tena kipindi kijacho. Amen.